Aha, katika maisha hii kuna aina mbili za mbao. Mbao ya kwanza ni mbao inayotumika kwa kujenga nyumba, na mbao ya pili ni chuma ambayo unaweza enda nayo dukani na ukanunua chochote kinachowezekana na ile. Kwa lugha ya kueleweka, mbao ni pesa. Na katika maisha haya kuna changamoto, kuna milima na mabonde. Kwa yule ambaye ametumia maisha yake kutoka akiwa mtoto mdogo hadi wakati kama huu na hana mbele wala nyuma. Ndugu yangu, ni kuelezea kwamba hakuna mbele wala nyuma. Mbele unao na nyuma unayo, labda tu kinachotofautisha ni kifedha tu, lakini ukiacha uvivu, uache ufukara na uamke kama mwanamume. Haya ndugu yangu, nikuelimishe kidogo. Katika maisha haya, we mwenyewe ndio unaweza kubali kuwa tajiri au uwe maskini. Na saa hii kuna kampuni ambayo imejitolea inanunua viungo za mwili. Iwapo unaweza uza spinal cord kwa milioni 50, na kwa katika zile milioni 50 una uwezekano ya kuchukua shilingi 10,000 au 15,000 ununue wheelchair. Na pia ukishanunua wheelchair kuna uwezekano ya kujiandikisha katika pesa za walemavu, na kando na pesa za walemavu kuna uwezekano ya kukaa sokoni na kuombaomba. Ndugu yangu, akili mtu wangu,